Taarifa hiyo wanampongeza rais na wala sio raia. Kwingineko, shule nyingi zilizo kwenye vitongoji duni katika eneo bunge la Moiben zimenufaika na msaada wa uji kutoka kwa mbunge wa eneo hilo. Mbunge wa Moiben Phyllis Bartoo alitoa msaada huo kwa zaidi ya shule 7 ili kuboresha masomo na pia lishe. Walimu na wanafunzi wamepongeza mpango huo.
Ona watoto vile wamefurahia, wamebeba kabisa. Asante sana.
Ametusaidia kutupa uji kwa sababu wanafunzi wengine wanakosa kurudi shule kwa sababu wana chakula. Sasa tutakuwa tunatia bidii katika masomo.
Lazima nitafute mbinu ya kuwaweka hao wanafunzi shule na pia kuwasaidia walimu. Ndio tukaanzisha program inaitwa Lishe Bora. Hiyo program iko kwa primary na iko pia kwa secondary. Kwa secondary tunalisha wanafunzi wa day school. Day school zote Moiben tunawapa chakula, halafu mzazi tu analipia gharama ya 5000. Lakini katika primary tuliona kwa sababu wanafunzi wa urban areas wanapitia, wazazi wao wanapitia changamoto, tukaona ni bora kuwasupport hawa, kuwapea uji.
Kuna wakati ambapo inatubidi sisi wenyewe tulishe wanafunzi kwa mifuko yetu. Nina imani sasa hivi kwamba uji hii watoto wakipata itawasaidia sana na itasaidia kwa maneno ya school retention.
These children are needy and most of them go to collect.